Tuko kwenye siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni kumbukumbu ya siku alo fariki dunia, alouawa kikatili mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, al-Imam Hussein alaihi salam. Kisoma kisa hiki ni kwamba baada ya kuuawa al-Imam Hussein, baadaye Ashura ilibadilishwa ili kwa ajili ya kulipoteza tukio hili. Mimi naweza kusema kwamba tukio la Ashura pia kwa wanahabari ni muhimu sana, muone kwamba habari inaweza ikapotezwa kulingana na tukio vile lilivyo. Al-Imam Hussein aliuawa kikatili, kidhulma, lakini tukio lake lilitokea siku ya Ashura. Lakini baada ya hapo tawala zilizokuja baada yake ziliweka siku ya Ashura kama ni siku ya furaha, ni siku aliokolewa Nabii Allah Musa, ni siku Ibrahimu aliokolewa. Kukatolewa matukio mbalimbali ili kupoteza habari ya Ashura. Sasa habari ya Ashura ni muhimu sana. Hii ilipotezwa, sisi tunaiadhimisha, twaikumbusha, kwa sababu Al-Imam Hussein alitoka kwa ajili ya kutetea ubinadamu. Al-Imam Hussein mpaka kuuawa kwake ni kwamba yeye alikuwa kutaka kuionyesha dunia kwamba tayari ubinadamu umepotea, tayari unyanyasaji umeingia, tawala zilizokuwa zinatawala tayari ndio zilikuwa zinaongoza unyanyasaji, ndio zilikuwa zinaongoza uharibifu, ulevi na uzinifu na kila tabia mbovu. Al-Imam Hussein akatoka kwa ajili ya kurudisha ile misingi halisi ya Kiislamu irudi katika sehemu yake, na ndio maana hata bendera alioshika Al-Imam Hussein alikuwa anasema, nataka niamrishe mema, nataka nikataze maovu. Haya ndio ambayo kwamba aliotoka Al-Imam Hussein alayhi salam, alitoka na familia yake, waliuawa watoto, wanawake. Al-Imam Hussein alikuwa ni mkombozi wa mambo haya. Al-Imam Hussein pia alitoka, tunaweza kusema kwamba kwa ajili ya kuweka dunia iwe salama, uongozi uwe salama. Leo hii tunaadhimisha siku hii, lakini pia tukiliombea taifa letu, uchaguzi unaokuja uwe ni uchaguzi wa salama, tuchague watu sahihi watuongoze kwa hikma na maarifa, ili dunia iwe na utulivu, Tanzania iwe na utulivu, kwa sababu uongozi unapoharibika, unapokosa hikma, pia kunakuwa wananchi hawawezi kutawalika. Sasa Al-Imam Hussein alayhi salam alikuwa anapambana na Yazid ibn Muawiya ambaye kwamba tayari alikuwa ameharibu uwanja wa amani katika dunia hii. Haya ndio ambayo kwamba yalotufanya tutoke na tukufanya kumbukumbu ya Al-Imam Hussein alayhi salam.